Assalamu alaikum my loves, karibu kwenye kipindi chako cha Twende Jikoni ukiwa na mimi Chef Z kama ilivyo ada yetu, na leo nimekuandalia pishi moja zuri sana kwa kutumia ndizi mzuzu. Pale najua jikoni kwako kutakuwa kuna zile ndizi ambazo kama unaendea kuzitupa kwa sababu zimeiva sana. Sasa leo tutakwenda kupika kitu kinaitwa plantain lasagna. Lasagna tushazoea ni chakula actually cha Waitali, lakini kinapikwaga na tambi, ila leo tutakwenda kupika hii lasagna kwa kutumia ndizi mzuzu. Hizi hapo unavyoziona hapa mezani kwako. Unataka kujua chakula kitapikwaje na kinywaji chetu cha leo kitatengenezwaje? Twende break fupi na tukirejea tutakwenda kupika. Kama ilivyo ada yetu siku zote, huwa tunakuaga na mgeni pale mezani wakati wa kwenda kula hichi chakula. Hivyo basi, mgeni wetu wa siku ya leo nitaanza naye hapa jikoni, kwa maana ya kwamba tutaanza kuanzia scratch, kuanzia kupika mpaka tutakwenda wote mezani na tutajihakikisha kwamba kweli leo tumepika chakula kizuri na chakula ambacho tumekipenda wote. Karibu sana.
Asante mwaya.
Karibu sana Joe.
Asante.
Huyu ndio yule mgeni wetu ambaye tutakwenda kupika naye kuanzia hapa jikoni. Karibu sana Joe.
Asante. Nini tunaenda kupika leo jamani? Ndio ndizi mzuzu.
Leo tunaenda kupika ndizi mzuzu zile pale, na tutakuwa na juice smoothie.
Manjumati. Ehe.
Wazungu wanakuambia smoothie ya ndizi pamoja na parachichi.
Ehe. Ni vitu ambavyo navipenda.
Kwa leo nimekuweza hapa.
Leo.
Kwa leo juice utatengeneza wewe, mimi nipike vingine.
Hamna bana, tengeneza mwenyewe. Ni kazi yako.
Karibu sana. Kwa hivyo basi mtazamaji wa Twende Jikoni, leo tutakuwa na Joe.
Asante mwa.
Jina lako kabisa ni nani?
Yeah. Kabisa kabisa. Ni Juma Omari Laurenti.
Lile lenye Juma Omari Laurent. Leo tutakuwa na tukute Shehe Juma.
Yeah. Sheikh Juma. Yeah.
Leo tutakuwa na Shehe Juma hapa jikoni.
Yeah.
Tutakwenda kupika sasa basi. Ili tusichafuke. Naona leo tumevaa full white, ha?
Mwenza.
Tutavaa apron kidogo ili usichafuke.
Sawa. Hivi.
Aha, alafu mkanda kwa nyuma.
Sawa.
Haya basi, kama ilivyo tunavyopikaga siku zote huwa tunavaa na unajua ile usafi zaidi.
Gloves. Lazima.
Ehe. Kwa leo utakuwa na gloves yako na mimi nitakuwa na. Sasa leo tunapika ndizi mzuzu ama tunasema plantain lasagna. So itakuwa
Chakula cha wapi hicho mama?
chakula cha Kiitaliano lasagna. Lakini unaona vyote hapa ni vya Kitanzania.
Lakini asili yake ni Italy.
Italiano, Italy. Usijue Italy tuna watu wa tambi tambi sana.
Of course mimi si nimeishi kule.
Haya basi, hatua ya kwanza hapa leo tutakwenda kumenya ndizi zetu mzuzu na Joe Master atakwenda kutumenyea ndizi mzuzu, huku mimi nikiandaa nyama ya kusaga ya kwenda kukamilisha hili pishi. Lakini kama nilivyowaambia hapo awali, kipindi hewani ni Twende Jikoni, na leo tuko na
Mbona wewe umewahi wewe mbona umefanya haraka kuvaa? Umevaaje?
kwani mikono yako si mikubwa, yangu midogo.
Mbona nimeteseka sana?
Kwa hiyo
Sasa kwa nini mnatengeneza mikono vidogo?
ningekupeleka leo kwenye competition pale ya mapishi.
Yaani ishaisha zamani sana.
Ungekuwa muda ushaisha kwenye kuvaa gloves. Haya basi. Hapa tutakwenda kumenya ndizi mzuzu. Ndizi mzuzu unajua zinavyomenya?
Ndio nifundishe leo mwaya. Yaani nikishajua hiki kitu mimi nyumbani naenda kupika
Haya. Aha. Chakula chako pendwa ni chakula gani?
wali maharage.
Kwa hapa leo ningekupa wali maharage, ungetoa wali.
Lakini pilau, ugali dagaa napenda sana kwa kweli.
Kwa ningekuachia jiko hapa.
Kwenye swala la ugali, we dada wewe. Yaani na kufunika haraka haraka.
Ungesonga ugali chap chap.
Vibaya mno, mimi ni hatari. Hivi dada unanichukuliaje mimi kwenye swala la upishi?
Ndizi, kwa ndizi kabisa kabisa.
Siwezi. Siwezi.
Ndizi sasa hii tutakwenda kukata hapa nyuma na mbele, alafu tutachana hivi kidogo tu.
Okay.
Hizi sio ngumu.
Si ndizi zile za kuiva zile?
Unatoa tu hivi. Ukishatoa hivi, tunaendelea na upishi.
Naweka hapo pembeni. Sawa.
Si sawa?
Sawa.
Haya. Starehe yako kubwa ni nini Jo?
Mimi kula.
Kula. Kwa hauna zile starehe nyingine zile za unazijua zile starehe za vijana?
Kama ipi? Kama ipi hiyo dada?
Starehe za vijana zile, tutavuta kidogo, tutakunywa.
Sivuti eti sivuti pombe, sivuti bangi, sivuti sigara, sinywi pombe, siendi klabu. Yaani mimi maisha yangu ni nyumbani, kushuti basi.
Kabisa.
Yaani ndio hivyo, ndio uhalisia.
Kwa hata kama sema usafiri uende nchi nyingine.
Hautafanya chochote kule.
Kusafiri yani kufanyaje?
Yaani ukienda labda vacation.
Ndio ninywe hivyo vitu? Sivitumii. Mimi nimeishi na watu wanafanya hivyo vitu na sijavifanya. Kwa hiyo yani kujibadilisha, labda mimi niseme kwamba mimi nataka nifanye hicho kitu. Lakini hapana, sio vitu vyangu.
Okay. Hapa tutakwenda ku marinate nyama yetu kidogo huku Joe Master anatumenyea ndizi.
Sawa. Nakata pembeni.
Unakata huku mwanzo na huku mwisho. Kwenye nyama yetu ya kusaga tutaweka garam masala kijiko kidogo.
Okay. Garam masala.
Tutaweka paprika kijiko kidogo.
Paprika.
Paprika.
Ha, Itali. Nakumbuka kipindi hicho nakaa Itali. Mambo yangu.
Tutaweka chumvi kijiko kidogo. Chumvi si unaifahamu?
Chumvi ya vitu inaitwa salt in English.
Salt. Tutakuja kuweka na curry.
Kiitaliano tunaita parsley.
Tutakuja kuweka na curry powder, pilipili manga. Tutaweka oregano kiasi, majani ya oregano.
Oregano.
Pia tutakwenda kuweka na majani ya parsley kidogo.
Parsley. Nimekumbusha mbali.
Kwenye sauce tutakwenda kuweka oyster sauce. Tutaweka vijiko kama vitatu oyster sauce.
Oyster sauce.
Tutakwenda kuweka na sweet chili sauce.
Mama. Kipindi mtazamaji, tuko na sisi tunakata ndizi zetu mzuzu ziitwazo ndizi coke.
Hapa tutakwenda kuweka na vitunguu swaumu kiasi pamoja na tangawizi. Leo hapa tungeweka nani wali maharage hapa.
Hatari.
Ningekaa pale na kutizama unapika kabisa.
Mapema.
Hapa baada ya kuweka kila kitu hivi, tutakwenda kuchanganya nyama yetu ya kusaga pamoja kama hapa. Na baada ya kuchanganya kama hivi, tutakwenda kuipika direct. Leo hatutakwenda kumarinate nyama.
Marinate.
Marination si unajua?
Yeah.
Kwa leo hatutakwenda kumarinate nyama, tutakwenda kuipika nyama direct jikoni, huku tukiendelea na hatua nyingine zinazofuata kukamilisha hili pishi letu la siku hii ya leo. Kwa starehe yako kubwa, yani katika starehe zote.
Napenda starehe wewe dada.
Kwa sababu na vijana ndio kitu ambacho vijana wengi wanafanya sasa hivi.
Mimi kiukweli ni kijana tofauti sana. Alafu watu wanaweza kahisi kama labda na wazingua, lakini kwa watu ambao tunafahamiana na wananijua vizuri, wanajua kabisa system yangu ya maisha ikoje. Mimi ni mtu tu wa nyumbani na situmii kilevi chochote wala starehe yangu mimi nikifanya comedy zangu mimi ndo starehe yangu. Yaani na enjoy kushoot, na enjoy kufanya kazi yangu.
Okay.
Yes. Kuvua.
Kwanza subiri kwanza, nakupa pongezi. Nakupa pongezi kwa nimeona umepokea tuzo. Nakupa hongera sana.
Asante. Kwa Kiswahili inaitwa kongole.
Kongole nyingi sana na manyota, si ndio?
Asante. Asante.
Hapa tukishawasha jiko letu na tutaweka frying yetu kama hivi jo, alafu tutakwenda kuweka mafuta ya kupika.
Mafuta ya kupika.
Kidogo.
Hii ni pilipili au ni nini? Hii sio hii.
Hii ni pilipili hoho zote. Unajua kuna pilipili hoho ya njano, kuna pilipili hoho nyekundu, kuna pilipili hoho za rangi tofauti tofauti.
Kumbe zimenivuruga. Ah, mahindi.
Sasa tuchukue bakuli tuweke maganda yetu.
Nikupe nini? Ili. Okay.
Tutaweka. Oh, umevaa gloves.
Of course, yote nikusaidie tu.
Alafu sasa hizi ndizi tutakapoenda kuzikata, tutakata kama hivi. Kwa sababu leo tunaenda kutengeneza lasagna.
Okay.
Kwa tubidi tukate slice ndogo kabisa, yani kama hivi.
Okay.
Tukishakata nyembamba kama hivi, huku tutaendelea kuzichoma.
Okay.
Kwa sababu kwenye hii lasagna tutakapokwenda kukifanya, tutafanya kitu kinaitwa layering. Kwa hiyo kwenye ile bakuli letu wakati tunataka kukamilisha pishi letu la lasagna, tutakuwa tuna layer moja moja, yani tunazipanga.
Okay. Au nikate hivi, nikikata hivi vipi?
Hivyo ni sawa. Huko hapa Dar es Salaam naishi wapi?
Mimi bana naishi Makongo Juu. Yes, pale ndo ninapoishi mimi kijana wa Kisukuma kutokea Mwanza.
Unaishi mwenyewe?
Naishi mwenyewe kwa kweli. Sijaoa, sina mke.
Na walimu?
Bado sana. Ah, kwa kweli sana.
Watasubiri sana.
Ah, bado sana kwa kweli. Unajua swala la ndoa linahitaji moyo. Unakaa na mtu milele. Unaamka naye, unalala naye milele. Yaani sio sema eti kwamba kesho utaamka. Ah ah.
Kwa kuoa bado sana.
Kuoa bado sana. Nisamee tu watu ambao labda nimeamua kuwa nao, lakini swala la ndoa wasahau.
Na kuhusu mtoto?
Si ndio natafuta sasa hivi.
Unatafuta mtoto.
Natamani kupata mtoto sasa hivi kiukweli. Nikipata mtoto wangu itasaidia sana kupata mrithi wa mali zangu.
Kwenye swala la vyakula, tukirudi hapa kwenye chakula, viungo gani vya haraka haraka hapo unaweza ukavijua? Ukaniambia hichi ni kitu fulani, hichi ni kitu fulani.
Hoho.
Oh, si nimekutajia lakini.
Mahindi haya.
Ehe.
Hii nyanya.
Aha.
Hii ni practice. Hii ni cabbage, si ndio?
Vitunguu vyeupe.
Nyinyi mnavipatia wapi vidude?
Kwani si vipo sokoni hivi vitu, vitunguu vyeupe.
Wapi?
Na hii ni nini kwa haraka haraka?
Tambi.
Hizi ni mozzarella cheese.
Mungu wangu, Vingereza. Wewe unajua mimi ninapokaa, vyakula navyokula.
Huko huko kwani Makongo juu hakuna Vingereza?
Hamna hivi vitu vya kizungu. Wewe ni mtu wa Italia.
Mimi wewe unakumbuka ulishasema kwamba ulikuwa Italy.
Ni uongo sasa. Ni kudanganya.
Haya basi, hapa mpenzi mtazamaji wa Twende Jikoni, tutakwenda kukaanga hizi ndizi mpaka zipate rangi ya golden brown kiasi, ama ziive kiasi, kwa sababu tutakwenda kuzipeleka pale kwenye oven. Kwa hiyo kukamilika kwake kuiva kutaivia ndani ya oven. Kwa tutazigeuza taratibu kama hivi.
Jamani, kumbukeni na mimi ni mmoja kati ya wapishi nao wapika hivi vitendo. Msije mkaona kama wao sijui, kapika mwenyewe, tumepika wote.
Leo tumepika wote, si ndio?
Ndio.
Haya, sawa kabisa. Kwa hapa basi tutageuza vizuri hizi ndizi zetu, na baada ya kugeuza hizi ndizi zikiwa tayari zimesha anza kupata ile rangi ya golden brown, tutakwenda kuziweka pembeni na kuzimalizia zilizobaki.
Okay.
Alafu tutakwenda kupika hii nyama yetu na tutakwenda kutengeneza ile juisi yetu ambayo tumeandaa leo, smoothie, si ndio?
Haya ni nini, maziwa?
Maziwa. Kwa katika utengenezaji wa ndo smoothie, katika utengenezaji wa ile smoothie tutaweka maziwa au na allergy na maziwa.
Unachanganywa wapi? Katika kitu mimi jamani, sijajuaga na allergy ya nini. Chochote nakula, cha msingi kiingie kinywani, kijenge mwili basi.
Sawa sawa.
Kwa tuziweke hapa, si ndio?
Hizi tutaweka hapa ambazo zimeshaiva, tunazozitoa hapa.
Okay.
Kwa kama hii, ili kuepusha isiungue, tutakwenda kuzitoa.
Isiungue. Yaani nyie mna mafuta ya kitofauti, mna vyombo vya kitofauti, mmetulia wapi hivi vitu?
Mafuta kitofauti una maana gani?
Ndizi zenyewe za kitofauti.
Mafuta kitofauti kwa kivipi tena Jo?
Si hivyo kama hicho kidude hiki mimi sikukiona kwenye hii dunia.
Kiko wapi?
Hicho unachokibebea
Hichi. Hichi si kile cha kuu.
mnavipatia wapi?
Haya basi, tutakwenda kuzitoa kama mnavyoona hapa tayari ndizi zetu zimesha kuwa ile rangi ya golden brown.
Eti jamani.
Tutakwenda kutoa kama hivi, na tukishatoa tutaenda kumalizia kuweka zinazofuata.
Nyingine.
Tutaweka taratibu kabisa. Nasikia wanaume wengi ni waoga wa jiko. Yaani kwenye haya mambo unaweza ukaweka afu ukakimbia kule kabisa.
Ni kweli kwa sababu haya ni mambo kwa ajili ya wanawake.
Mbona jamani kuna wanaume wanapika?
Sasa hao wanaume wanaopika unakuwa unamsaidia tu mpenzi wako, lakini sio kwamba ni lazima ufanyeje upike.
Kupika. Lazima upike.
Hapana, ni kazi ya mwanamke kupika.
Hapa tutakwenda kumalizia zile ndizi kwa mara ya pili ambazo Joe Master ametumenyea kabisa na kutukatia kabisa zile slices.
Yeah.
Naona umeshakuwa pro.
Mimi vitu vyangu tu nilikuwa najifanyisha.
Kwa hapa nikisema nene nikakae pale nikuachie kila kitu.
Utakuta vimeungua.
Sasa umeshaona hivyo umeshakuwa pro master.
Hamna, ni bado tu kujiweka tu mbele ya mwanamke uonekane ni mtu pro, lakini hamna lolote. Sasa jitengenezea mazingira.
Kama unafungua sasa hivi TV yako, kipindi hewani ni Twende Jikoni, na leo tuko na Chef Joe Master.
Yeah.
Ukitutengenezea pishi gani?
Ndizi mzuzu.
Ndizi mzuzu na nini? Kuna lile jina ambalo nimelitamka pale mwanzoni.
Sikumbuki chochote. Cha msingi.
Tukitengeneza leo plantain lasagna.
Plantains.
Kwa ni pishi moja zuri sana na rahisi. Umeona kama hapa ukiwa sasa kwako pale umekaa, unaagiza zako ndizi, bodaboda anakuletea pale chap, au unaenda gengeni unachukua ndizi. Baada ya hapo unazikata kama hivi ulivyokata hapa leo, alafu unakwenda kuzikaanga kama hivi, na tunaenda kumalizia kupika ile nyama yetu ambayo tumeshai marinate pamoja na viungo. Hii nyama tulimarinate na viungo vifuatavyo: oyster sauce tuliweka na sweet chili sauce, Tuliweka tangawizi, tukaweka kitunguu saumu, viungo vya unga tukaweka paprika, pilipili manga, curry powder, tukaja kuweka garam masala, oregano pamoja na parsley. Na baada ya hapa nyama yangu nimeiacha hapa kidogo, alafu tukishatoa hizi ndizi zetu jikoni tutakwenda kupika hii nyama na pishi letu litakuwa limekamilika. Chakula ambacho ni rahisi sana kutengeneza, hakichukui muda mrefu.
Haviivi.
Vinaiva, vinaiva.
Sasa tu
Sio tunaipua hapa, si ndio?
sawa tu.
Hapa ningekuachia uepue singetoka kama hii gloves.
Mwenzangu. Kwanza ningekuwa nimeshavila zamani sana.
Ungekuwa ushavimaliza.
Hata kabla sijamalizia hiyo nyama si plank.
Ungekuwa ushaimaliza muda sana.
Zamani sana.
Unamzungumzaje mwanamke ambaye hajui kupika?
Ah! Si ndio wa kuacha.
Kwa huzungumzii, yani huendi mara mbili.
Sina chochote ambacho nitaweza kuongea na huyo mwanamke zaidi ya kumwambia hatuwezani, hatuendani. Naomba uniache na maisha yangu.
Kwa hata ukisema umlete kwa Chef Z nimfundishe hutaki.
Labda wewe umfundishe, lakini kwa nini usijifundishe nyumbani kwenu?
Hasa kwa unakuta ni wale,
Hapana, ni kujiendekeza huko.
na unazungumzaje wale wazazi ambao hawataki watoto wao waingie jikoni kabisa?
Wachukuliwe viboko, wawekwe chini, wawashwe viboko mbele ya umma wa Watanzania wote.
Sasa washakuwa watu wazima, huwezi ukawalazimisha kuingia jikoni kupika.
Ah. Lazima umfundishe mtoto wako kupika. Mwanamke lazima ajue kupika. Ndio huku kuaibika, umekuja kwa mwanaume wako hapa, baby cook something to me now. Nini?
Naonaga moja zile challenge zako unasema mwanaume ambaye anacheza, hebu tuonyeshe vile wanachezaje.
Swagisi basi. Ah, hamna mali mnaenda na jamani.
Kwa wanaume ambao wanacheza vile na sisi wanawake nao wasiwe nao. Kama vile wanaume ambao hawana nili.
Wa hivyo wanaume waache. Lakini kwa mfano kama mwanaume kama mimi ambaye najielewa, najiheshimu, ambaye naweza kupika pranskan, ni mtu wa kubaki na mimi katika mwili kunipenda nikuoe.
Lakini si unacheza na wewe kama hivi? Na wewe si ndio wakati umetengeneza ile video.
Sichezi mimi ushaona mimi nacheza hiyo style. Nilitengeneza kidogo ujiguse. Digi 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 digi. Wewe zombi hamna mahali mnaenda na wewe. Hakuna mahali mnafika na wewe kaka.
Sasa mpenzi mtazamaji wa Twende Jikoni, kama utakuwa haupendi ndizi unaweza ukatumia zile tambi. Kuna tambi fulani zinaitwa lasagna, kama lasagna zinauzwa. Kwa unaweza ukachukua zile tambi na kwenda utazichemsha kama tambi nyingine, zisuuze na maji ya baridi, then tutakwenda kumalizia process yote tulizofanya, tutakayoifanya hapa pamoja na Chef Joe Master.
Joe Master.
Kwa tutaenda kuzitoa ndizi zetu mzuzu, tumekaanga na mafuta kidogo kwa sababu zisiwe na mafuta mengi.
Mzuzu. Mafuta mengi ya. Sababu unajua mambo ya unene yanakuwa sio mazuri. Yeah, maintenance.
Unamzungumzaje mtu ambaye anataka kuanza diet?
Diet. Unajua diet. Umeumbwa na Mungu, ni mnene. Unataka kujipunguza ili iweje?
Unakuta mtu alikuwa mwembamba kama mimi nilikuwa ni mwembamba. Nikwambia utaniamini?
Asiwezi kukuamini.
Nilikuwa ni mwembamba. Kwa hiyo nikaja nikanenepa, nataka sasa nipungue, unanishaurije? Mimi mtu ambaye nataka nianze diet.
Umeona jinsi ulivyo? Yaani ndio vitu ambavyo sasa hivi wanaume sisi tulivyo, tunapenda vitu kama wewe, yani vitu vyako hivi. Mwanamke ambaye ndio tunapenda. Sasa wewe mwembamba eti wanaume wenzangu eh? Lazima mzuri kama hivyo vitu. Kwa sababu angekuwa mwembamba hapa na asingejisumbua kukata na mkatia mwembamba. Hana nyama. Sisi nini sasa hivi? Ni mbao. Ni vyuma sasa tunakuwa eh? Ni jiko la mkaa. Kwa nini hatugusi hapa? Hapa subiri hapo.
Tutakwenda kutengeneza.
Yes.
Haya.
Okay, yani ni msafi wewe dada. Wewe umeolewa? Nikuulize swali. Kwa nini sasa hujaolewa?
Hapana bado.
Afu unaniuliza mimi nioe.
Tutaolewa. Sasa ndio tuna katika kuhojiana ndio tunataka kujua sasa mimi bado sijaolewa.
Haya, na wewe ndio nikuulize sasa. Kwa nini sasa mwana?
Sasa hapa tutakwenda kutengeneza hii nyama ya kusaga. Hatua ya kwanza tutaweka mafuta ya kupika kama hivi na ndio utakuwa umekaa hapa sasa wewe.
Mafuta kidogo, sio mengi. Okay.
Mimi nitakuwa nakuwekea vitu. Utakaa hapa.
Ndo mpishi tumesema leo ni Chef Joe Master.
Ndio.
Hapa sasa tukishaweka mafuta kwenye frying pan yetu tutakwenda kuweka vitunguu.
Hivi vitunguu vya aina gani hivi jamani?
Sasa nikiweka utaruka au utakaa?
Unajua swala la mafuta kwa mwanaume ni kama kuua panya. Hivi unajua swala la kuua panya halinaga mwenyewe. Unakuta ni baba yako mzazi, unamheshimu.
Anaanza kukimbizana na panya hapo ndani.
Na huwezi kuua panya ti.
Lazima uruke na wewe.
Ni hatari.
Hivyo basi lile swala lako kwa tulikuwa unalisubiri huku unaendelea kutengeneza nyama ya kusaga, tutakwenda kutengeneza hii juice ama smoothie ya siku hii ya leo.
Juice. Mimi napenda sana juice.
Unapenda sana. Juice gani unayopenda wewe?
Mango parachichi. Passion na nitaka kiungulia.
Sasa hapa si ningeleta maembe.
Ilikuwa wapi? Yako wapi?
Ningeacha ndizi. Sasa si hujaniambia mapema Jo.
Kuniambia na wewe. Wote hamkuniambia.
Wote tukuambia
Mliniambia kama mnapika mtengeneza juice. Au ni kunisurprise tu. Haya ningekwambia mimi, ningekwambia pika wali maharage.
wali maharage. Kwa leo ningekupikia wali mmoja.
Wa Kiitaliano.
Leo ningekupikia wali maharage moja mzuri sana. Kuna maharage moja juzi niliona mtu kwenye maharage anaweka mpaka maziwa.
Wewe.
Ala.
Wewe kwa nini hujaolewa? Aisee, inabidi tuoane.
Hapa sasa kwenye hii smoothie yetu ya siku ya leo tutakwenda kuweka ndizi.
Hizo ni zinaitwa ndizi nini?
Ndizi mbivu.
Aha.
Hizi ni ndizi.
Kwani mzuzu na mbivu zinaitwa?
Si mzuzu, si hizi hapa ambazo tumetoka kuzikaanga hapo sasa hivi.
Hizi ndio hazinaga ndevu. Hazina mzuzu.
Tutakwenda kuweka ndizi mbivu. Hii ni smoothie ambayo hata wale ambao wanafanya mazoezi wanataka kugain, hii ni smoothie moja nzuri sana kwa mtu ambaye anataka arudishe mwili au wazungu wanakwambia again.
Yeah. Mimi hapa. Okay. Gain. Tunafanya mazoezi sisi jamani.
Tutaweka
Ni vitunguu hivi havilizi. Unaona vitunguu vingine hapa. Shatoa machozi hapa.
ungekuwa usharuka na ushalia.
Shalia sana.
Haya, hapo vitunguu vipi vinaiva?
Sijajua vinavyoiva hivi. Maana sasa vitunguu vyangu vile vya omo.
Haya, lakini hivyo si kama tu vile, utofauti wa hivyo ni kwamba hivyo ni rangi hiyo. Kwa hapo wakati tunasubiri vitunguu viive, tutakwenda kuweka nyama yetu sasa ya kusaga.
Mama. Na umeisaga kupitia blender.
Hii tumenunua ambayo tayari imeshasagwa, lakini unaweza ukasaga.
Unachanganyaje sasa?
Koroga tu vizuri kabisa.
Mungu wangu.
Oho, hiyo sasa tunaenda kumwaga vitu hapa. Utamalizia kutengeneza huko.
Najua.
Kwa hapo tutaenda kuichanganya vizuri.
Ndio kumbe unafanya hivyo.
Ili iweze kuchambuka kote kabisa. Je, nikuchambulie haraka haraka. Unategemea ukija kupata mtoto, unataka mtoto wako kwanza wa kike wa kiume?
Wa kiume.
Kwa nini wa kiume? Na kwa nini umechagua wa kiume?
Kwa sababu wa kiume bana.
Nitegemea ungeniambia yoyote atakayojaliwa.
Mungu anisaidie waje wa kiume. Kwa sababu wakiwa wa kiume bana, wanaume anakuwa ni kama mimi tu, kwa sababu mimi kwetu ndo wa kiume peke yangu.
Hapa tutaendelea.
Wenzangu wote, mdogo wangu ni wa kike, dada zangu kwa baba ni wa kike. Sasa dada zangu watakuwa wa kiume.
Kwa hiyo unataka wa kiume ndio wewe wa kwanza.
Wa kiume ndo wa kwanza, kwa sababu atakuwa baba wa familia. Ataweza kumtekea mdogo wake wa kike.
Mdogo wake.
Yes.
Na unataka aje, yani unataka mtoto wako, unajua kuna zile ndoto ambazo anaweza kuwa nazo mzazi, nataka mtoto wangu akiwa mkubwa awe mtu fulani. Wewe ushawahi kufikiria hizo ndoto?
Mimi natamani mtoto wangu awe Mungu alichompangia chochote.
Okay.
Siwezi kumlazimisha afanye kazi ambayo mimi nimeifanya. Lakini nachotamani tu mwanangu asiwe legelege, yani asiwe ni mtu ambaye anategemea yani maybe mali zangu, aweze kuwa hustler, awe mpambanaji yani kama baba yake ambapo nipo.
Aweze kupambana.
Yani awe atafute vya kwake, hata kama nikiviacha vya kwangu mimi aweze kuviendeleza kwenye namna yake yeye.
Okay.
Yani asitegemee vya kwangu kwa kweli. Wewe mtoto wewe.
Sasa kwani yuko kule anakutizama?
Hajanisikia hata sikia interview akizaliwa.
Hapa kwenye hii smoothie tutakwenda kuweka na parachichi.
Kwa hiyo utakwenda kuweka parachichi lako kiasi. Kama wewe sio mpenzi wa parachichi, unaweza usiweke parachichi ukaweka kitu kingine chochote.
Tuendelee kukoroga hivi hivi.
Hapo iache iweze kuiva yenyewe taratibu kabisa. Lakini kama sio mpenzi wa parachichi, unaweza usiweke parachichi.
Parachichi nalipenda sana jamani.
Mbona unapenda parachichi?
Vibaya mno. Sema nakwambia mimi favorite ni parachichi.
Kwa tunda lako favorite kabisa ni parachichi. Afu kalia na ubwabwa maharage, kiporo na chai ya rangi.
Parachichi.
Kwa hiyo tutaweka parachichi kiasi, alafu tutakwenda kuweka maziwa.
Si juisi ya kitofauti bwana. Niendelee kuvigusagusa kidogo.
Aha.
Kama unavi. Hivi ushagundua kuna nyimbo fulani hivi ukiamka asubuhi unajikuta hiyo nyimbo inazunguka kichwani tu, yani ni ipo tu, yani inanichanganya.
Nyimbo gani hiyo?
Si eti kuna kinyimbo tu eti sio leo toka zamani nyama hatusikiki. Sio Simba sio nini. Lakini kuna nani si rafiki yangu alikipiga hicho kinyimbo.
Aha.
Nikajikuta tu na upenda huo wimbo.
Okay, hapa tutakwenda kusaga sasa hii juisi yetu.
Okay. Mama yangu mimi alikuwaga ukiwasha umeweka umeme, nimalizie umeme.
Alafu wamama wengi wa Kiafrika wana hiyo tabia.
Yaani usiwashe pasi. Namaliza umeme, usichemshe maji kwenye nanili.
Hapa tunaisubiri mpaka isagike kabisa, utaona inabadilika rangi na uzito huu huu ndio unaohitajika.
Yeah. Unaiona? Tunaenda nitaenjoy mimi leo jamani, nitaenjoy. Cameramans, producer sijui mlioniita, poleni sana. Hivi vitu hakuna eti kwamba eti nile kidogo eti nile nijifanyishe. Mtanikoma leo. Yaani leo tumepata mgeni wa ajabu sana na vila. Siachi chakula. Na nilivyoambiwa ni kwamba chakula hizi kipindi cha mapishi sijala nyumbani.
Kwa
Tunza njaa.
Hivyo basi hapa tutakwenda
Namuona kameramani kanuna sana. Usinune blaza.
kuweka hoho za rangi zote.
Okay.
Hiyo ni pia ni preference yako, unaweza ukaweka hoho za rangi kama mimi hivi, ama unaweza ukaweka hoho rangi moja. Tutakwenda kuweka vitunguu vya spring onions.
Spring on. Hivi jamani lazima nivae hii sasa hivi.
Au vitunguu vya dua. Hatuwezi tukavua. Nasikia joto.
Naungua kwa sababu ni cheusi mwenzangu. Basi ninateseka. Ni basi tu nikujifanyisha kwa sababu ya mwanamke mbele asije akakuona wewe ni mwanaume mdhaifu, lakini kuna udhaifu kwenye kuungua.
Pia tutakwenda kuweka na mahindi matamu hapa kwenye huu mchanganyiko wetu na kumwacha Chef Joe aweze kuchanganya vizuri kabisa taratibu vyote kwa pamoja.
Mama.
Na cha kumalizia cha mwisho tutakwenda kuweka nyanya ama tomato paste pamoja na nazi. Then baada ya hapa hii mboga yetu itakuwa iko, tutakwenda kuonja tuone kama chumvi iko sawa.
Wewe dada, hivi unani kwenye swala la kuonja ni la kuniambia?
Alafu
Ni vitu ambavyo vipo.
kwa hapa juisi yetu ama smoothie yetu iko tayari.
Okay.
Tutakwenda kuiweka kwenye jagi. Umeona ilivyokuwa?
Nzuri sana.
Na nzito kabisa.
Kwani wewe si pia unakunywa? Sasa unaona?
Umeona ni ndogo?
Mnawaza tu wa cameraman.
Cameraman leo imekula kwao leo.
Mablaza. Muujiza.
Kwa hapa tutaweka vizuri kabisa kwenye jagi letu,
Juisi ni nzito sana.
alafu na kwenda kuiweka kwenye fridge.
Sasa hii itakauka sasa.
Sasa hapo ikikauka tunaweka nini ili isikauke?
Nyanya. Si ndio?
Kumbe unakumbuka kabisa nilichokuambia tunaweka nini eh?
Mimi vitu vyangu hivi. Mimi kupika na mimi nafundishwaga yani kama hivi mpenzi wangu.
Kwa hapa tutakwenda kuweka tomato paste kiasi kama vijiko viwili vikubwa hivi. Alafu utakoroga vizuri kabisa. Na pia tutaenda kuweka, tutamalizia vile viungo ambavyo tulikuwa tumevimarinate navyo nyama. Hii ni nini unakumbuka?
Hata sikumbuki.
Sweet chili sauce.
Kama pilipili.
Aha.
Hii nini? Asali.
Oyster sauce. Oyster sauce. Na pia tutakwenda kuweka na paprika kidogo tu.
Paprika ni nini jamani?
Hii ni pilipili hoho zile nyekundu.
Ah.
Wamezikausha. Kwa walivyozikausha ndo zikatoka hichi kitu kinaitwa paprika.
Okay.
Alafu baada ya hapo tutakwenda kumalizia kuweka na nazi
Nazi. Hey. Aha. Mambo haya.
kama hivyo.
Ah, ili pishi hili. Hey.
Utakoroga vizuri kabisa kote.
Hivi wanawake wa design yenu mpo kweli kumbe? Yeah.
Tupo hapa.
Se.
Kwa nazi unatakiwa uendelee kukoroga ehe.
Nikoroge. Ulijifunzia wapi dada?
Mimi nimejua tu
Umesoma au ulifundishwa kwenu?
kwetu.
Kwenu? Kwenu ni watu ambao mnajua kupika sana.
Tunapika.
Kwenu mtu wa? Eh?
Mimi ni mtu wa Arusha, utaamini?
Ah, sasa Arusha na upikaji huu vipi?
Wapi kwa wapi? Maana kwambia utaamini nikikwambia mimi ni mtu wa wapi?
Ah, unichanganya. Ila wanasema nilichanganya babangu ni napishi nazi sijui mtu wa maskat wale si mnazi sijui.
Aha.
Eh. Kwa kwetu yani ni watundu watundu. Watundu wapi?
Watundu wa kupika.
Ni watundu watundu sana yani.
Kwa hiyo ikatokea nikajua kupika.
Ah, ni hatari. Yaani ukimpata mtu wa Arusha afu akajua hivi basi ni wa kuoa.
Ni wa kuoa kabisa.
Wanapendaga hao.
Hivyo basi hapa tutasubiri ichemke kidogo, na baada ya kuiva ama kuchemka kiasi tutakwenda kufanya ile layering yetu, alafu baada ya hapa tutakwenda kumalizia kuweka kwenye oven, na baada ya oven chakula chetu kitakuwa kiko tayari kwa siku hii ya leo, nikiwa pamoja na Chef
Juma Omar Laurent Joe Master Classic Funny Guy Mahidi.
Joe Master. Tutakwenda sasa kufanya layering.
Layering ni nini dadangu?
Ndio tunavaa zile gloves zetu.
Tena. Yeah.
Ili tufanye layering vizuri kabisa.
Awe vaa tu.
Kwa sasa hivi haufanyi, utakuwa unamimina basi.
Mamimina.
Gloves zinakubana.
Sana.
Okay.
Nashangaa wewe unawaije kuzivaa chafu.
Wewe chakula gani ambacho ukipendi?
Mimi
Wewe unakula kila kitu.
sipendi ndizi.
Hizi ni nini sasa pale?
Sasa hizi zile ndizi za sijui za moshi sijui zile sio tamu zile. Ehe, hizo sipendi viazi.
Viazi vyovyote vile, chips huli.
Cha chips ni vitu ambavyo
Chips huwezi ukaacha kula.
lakini vile viazi vitamu sivipendi.
Aha. Yaani kwa maana kwamba huli
Sipendi biriani. Sipendi biriani.
biriani, mbona kama naona ndo chakula ambacho kiko on chart.
Wengi wanakipenda, lakini mimi sikipendi, huwezi amini. Biriani sipendi. Nadhani ndio hivyo vyakula. Na vingine vyote ambavyo ukipika nitajisikia vibaya. Nyanya nini si nyanya chungu zile. Ah, zinanivuruga sana. Pia mimi ni mtu ambaye na wa kuchambua chambua sana. Sipendi hoho, unajua zile.
Kwa hiyo hapo tutachapa.
Napenda za kwako.
Aha, kitu kingine? Mboga mboga zote unakula, mabrokoli yale.
Yaani afu huwezi amini mimi eti nikienda kwenye hoteli zile kubwa siagizage eti sijui seafood sijui nini si naagiza kitu ambacho nakijua. Nisi nikatoa hela yangu eti najaribu new thing alafu nikakiacha.
Unakijua.
Inaenda inauma.
Sasa hapa tunaanza kwa kufanya layering ya plantain lasagna yetu. Tutaanza kwa kuweka nyama yetu sasa.
Hizo nyama. Kwa hapo hiyo nyama tayari kabisa ishakaa vizuri.
Hapa tayari ishakaa. Tunaenda kuweka kwenye oven.
Ah.
Kwa hiyo itaiva vizuri zaidi.
Okay.
Ukishaweka nyama kama hivi, tutaenda kulea, kupanga zile ndizi zetu sasa kama hivi.
Kulea. Wanawake mnapitia matatizo sana jamani.
Kwa experience ya leo, imekufundisha nini hapa?
Kusimama muda wote huu wewe unapika tu. Kuwaheshimu wanawake.
Waheshimu kabisa eh?
Na muheshimu sana mwanamke ambaye anakupikia chakula, unakikuta chakula kiko mezani, anakwambia baby karibu, nilikuwa nauliza chakula ndio ule au ule ndio chakula. Ni hatari.
So tutafanya layering ya pili kama hivi.
Okay. Hey, hiki chakula. Hey. Wewe dada aisee, ni hatari.
Kwa tukishafanya layering ya pili kama hivi, tutakwenda kuweka tena.
Zingine. Hey.
Leo ni kula
Kujigaragaza.
au utaacha au utabeba.
Kwa chakula. Mkiamua ni bebe ni nyinyi tu. Mtaamua nyinyi mnapenda ni au vipi? Mpenzi mtazamaji ambao unatutazama sasa hivi kwenye kipindi chetu kizuri sana cha Twende Jikoni, uko na mimi chef wako Juma Omar Lawrence, mpenzi mapenzi. Niko na chef wangu hapa mrembo mzuri kabisa ambaye ananifundisha chakula cha Pringles.
Chakula cha
Hiyo uliotaja wewe ya mwanzo. Yeah.
Hiki chakula cha leo kinaitwa plantain lasagna.
Plantain lakini nani? Yeah.
Plantain lasagna.
Lasagna.
Sasa hapa tutakwenda kumalizia kwa kuweka cheese.
Hivi nyie mnawezaje wadada?
Tumefanya layering mbili tu kwa siku hii ya leo.
Ah, ya juu haitakiwi.
Ehe.
Ah.
Hapa unaweza ukaendelea, yani ukawa na ndizi zaidi, ukaendelea kutengeneza layering zaidi ya mbili. Kwa hapa tunaenda kumalizia kwa kuweka cheese.
Ile cheese.
Lakini kama wewe sio mpenzi wa cheese pia unaweza usiweke.
Usiweke. Hivi kwa nini waga mmeweka majani?
Giligilani bwana.
Girigirani. Kwa nini
Zina harufu nzuri sana.
Kweli? Na mapishi nyie.
Mapishi ni mambo mengi sana. Kwa tutakwenda kukuweka.
Wewe lakini unapenda kupika.
Unajua mapishi bwana yanaanzia rohoni.
Kwa wewe unapenda kabisa, nimetoka moyoni.
Yaani unatakiwa upende ili uwe unapika sasa vizuri kabisa.
Na wewe style yako ni nini?
Kupika.
Kupika. Wewe unakunywa pombe? Unavuta mibangi, mishisha. Ah. Mirungi mishisha, mibangi selema.
Nibange selemani. Hapo tutakwenda kumalizia kwa kuweka.
Sprinkles. Ah, girigirani.
Tutaweka giligilani zetu kiasi, ehe, kama hivi.
Girigirani zetu.
Hebu waambie watazamaji pishi lilivyo simple.
Pishi lilivyo simple ni la ajabu, tena linapikwa na mwanamke mzuri.
Ehe, pamoja na Chef
Chef Juma Omar Laurenti.
Joe Master mwenyewe kama mwenyewe.
Joe Master Classic Funny Guy.
Hapa sasa ndo unabeba wewe.
Sawa.
Wazungu si wana ile kitu hivi ni vitu vya kufanya mwanaume.
Yeah.
Ehe, sasa hapa tutakwenda kuweka kwenye oven ya hapa.
Hivi oven iko wapi? Iko wapi jamani? Sioni. Ah, unajifanyisha.
Oven ya hapa. Lakini kabla ya kuweka tutabidi tutoe hii hapa.
Etoa. Kuna huo moto huo ambao nimeuona muda wowote nateseka.
Hivi kwa nini watoto wa kiume huwa mnaogopa sana moto?
Ah, yani moto jamani. Kwa nini mnaupenda moto?
Hatupendi moto.
Kwa nini hamuogopi wanawake?
Hamna mtu ambaye asiyeogopa moto.
Tunaweka hapo.
Tunaiwekea hapa.
Alafu
Tutaweka hapa. Tutaweka hapa.
mbona umevaa hivi? Dada huyu. Huyu dada anachukuliaje mimi? Eh? Yeye amevaa hivi, eti mimi ndio niweke tu kwa mkono. Hivi wewe dada unanichukuliaje mimi? What do you look me at yourself?
Turudi tusubirie chakula chetu kwa siku hii ya leo kiwe tayari, na baada ya hapa sasa tutakwenda kumaliza ile sehemu husika ya kwenda.
Ya kula.
Utakula utakuwa unaona aibu.
Nione aibu mimi. Hivi dada ananichukuliaje mimi? Eh?
Utakula utakuwa unaona aibu.
Ninakula.
Karibu sana. Tusubirie kwa muda kama dakika 20 au mpaka dakika 10 kwa moto wa 180, sio mkali sana. Na baada ya hapo itakuwa imeturn rangi ya wanakuambia golden brown.
Kwa hiyo inakuwa yani haijakakamaa inakuwaje?
Itakuwa oh, tutakwenda kuiona.
Okay, sawa.
Lakini huyu si ndo mpishi, ndo chef mwenyewe.
Ndio. Ya, yani okay, nilikuwa najaribu kuuliza maswali ambayo watazamaji wao, najua kuna watu wanauliza maswali kama hayo. Kwa mimi nawakilisha maswali yao.
Unaweza ukatukumbushia kwa haraka haraka kuwakumbusha watazamaji wetu wa Twende Jikoni leo chef ulipika nini mpaka hapa tulipofika?
Leo mtazamaji wetu mzuzu, juisi ya mango parachichi pamoja na ndizi na maziwa na Lincoln.
Naomba leo tulipe hili jina, tulipe hii chakula jina la Princon kwa sababu
Lincoln. Yaani akituruki nimeni sijalikalili.
tutasubiri kwa muda dakika 10 na ikishakuwa tayari plantain
Inaitwa nini? Plantain. Na sasa hiyo sasa si ndio kifupi chake Lincoln?
Princon.
Plantain Lincoln.
Tutasubiri Princon yetu na ikiwa tayari tutakwenda nayo pale mezani kwa ajili ya kula.
Kwa ajili ya kula.
Mpaka hapa tayari plantain. Unaona kitu kinavyochemka pale?
Plantain. Hatari.
Hatari sana.
Kwa hapo yani hapo ni tayari.
Hapa iko tayari na tutakwenda kuiepua.
Mbona unaishika kama ni hujashika chochote cha moto?
Sisi tumevaa hii.
Ah. Ndio ulikuwa unataka mimi ndo niepue. Nilikuwa nataka mimi niishike.
Sasa usingeungua kwa sababu tayari kuna hii emva uone.
Kweli?
Sasa leo tukiangusha hichi chakula hapa chini
Hebu shika dada.
itakuwa ni balaa.
Ah, utajisikia vibaya sana. Kwanza atakaojisikia vibaya ni makameramani. Yaani mgeni gani huyu?
Haya basi, mpaka hapa tayari plantain lasagna yetu imekamilika, na tutakachoenda kufanya ni kwenda kufanya kitu kinaitwa plating.
Kupakua. Eh?
Plating.
Sio kupakua.
Hichi kinaitwa plating.
Yaani upakue una plating. Sasa tutakulaje bila kupakua?
Si ndio kupakua kwenyewe, tunafanya plating.
Ah, Kiingereza.
Ehe.
Ah, international.
So hapa tutaitoa vizuri kabisa.
Park task, they repate. Plantain. Niongea na watu wa Uturuki hapo, watu wangu wa Uturuki.
So tutaiweka kama hivi, na kwa sahani nyingine
Watu basi huko kwenye TV mnanionea tamaa, mnaona kama yani ni kweli na faidi.
tutakwenda kuweka kama hivi.
Sasa niwaambie tu ukweli, wanaoteseka sio hata nyinyi ambao mnatuangalia sasa hivi. Wanaoteseka ni watu ambao wapo nyuma, wanaona, wanasikia harufu, wana
Ni wale ambao wako hapa hapa. Tutakwenda kufuta sahani yetu vizuri kabisa.
Ai, hatari.
Wazungu wanakwambia chakula kinaanzia kwenye presentation, si ndio?
Yes, muonekano. Yeah.
Muonekano wa kile.
So hata sisi tu wasafi, Christian.
Kwa hiyo hivi utashiba?
Ah, kwa sababu ya TV kinatosha.
Ehe. Kinatosha, si ndio?
Ila kwa sababu ya wengine sasa baadaye watakubali.
Kwa tutakwenda kufanya plating kama hivi, tutaweka ndimu.
Hiyo ndimu. Kwa nini unaweka ndimu?
Tunaweka tu kwa ajili ya garnish.
Eh?
Garnish.
Hmm?
Garnish.
Ni nini hiyo garnish?
Yaani kuremba sahani.
Wewe kumbe unajua ni Kiingereza?
Ni garnish.
Can you speak English please?
Yes.
Okay, tell me anything.
What should I tell you now?
Aya,
Haya, kwa tutakwenda kuweka garnish ya hii ni
Girigirini.
girigirani.
Girigirani.
Tutakwenda kuweka vitunguu kiasi kama hivi, na kwa kumalizia tutamalizia na oregano.
Scattered. Oregano. Yaani kama hujui kitu kitaje tu, yani utasaidiwa.
Mpaka hapa
Ndio tunakula hapa.
tunaenda mezani. Adabu ya kula ni kukaa chini.
Ah. Kutulia ukae ule.
Kwa mpaka hapa chakula chetu kiko tayari, na chakula hichi kimeandaliwa na Chef Joe Master, na tulikuwa naye mwanzo wa mapishi mpaka sasa tunaenda kufika muda maalum wa kwenda kula hili pishi letu kwa siku hii ya leo.
Yeah. Mpaka huu wa mpaka wa kula. Tunalia mkono.
Si uma na kisu au hapa tunakulia na uma na kisu.
Ah, mna bana. Vya nini?
Sasa hata tunatakiwa tule hivyo, tunakula kizungu.
Ni lazima.
Hapa tuna uma, si ndio? Au
Yaani kwa nini mnaita eti mtu anakuita kwake anaanza kupana masharti?
uma leo tutakula na uma na kisu.
Ili nisiwe sana. Yaani hawa ni wajanja hawa.
Na kisu.
Basi mwenzangu eti ile system ya kwamba eti kisu nashikia huko eti uma inanichanganyaga sana hiyo.
Mimi nafanyaga vice versa.
Kweli inaruhusiwa?
Mimi mwenyewe na mimi sijui, ila nimetunga formula yangu.
Okay, mimi mwenyewe formula yangu uma naishikia huku na kisu.
Vyote viwili.
Na vijana.
Mpenzi mtazamaji wa Twende Jikoni, huu ndio ule muda muwafaka kabisa wa kwenda mezani kula chakula chetu hichi cha leo ambacho amekipika Chef Joe Master.
Yeah. Yeah. Yes. Prasta. Nipatia?
Plantain.
Plantain.
Plantain lasagna.
Utaniandikia?
Tukutane mezani.
Twende jikoni, twende mezani. Kila mtu anajibebea mwenyewe.
Mwanaume si anabebaga sahani zote mbili.
Ya, kwa sababu ya urembo wako. Nikiungua je?
Unaona unafuata.
Nishikie kwa huku.